Kudhoofika kwa uwezo wa ubunifu wa mawazo mapya. Zinaa na ulevi vinadhoofisha uwezo wa ubunifu wa mawazo mapya, kwa sababu akili zimejaa kwa takataka, zimejaa kwa takataka zilizotangulia ndani ya akili kwa sababu ya zinaa na ulevi. Na hivi ninaposema zinaa, sijui kama mnaelewa au mnajifanya mnaelewa wakati hamuelewi. Wakati yani zinaa ni ile tamaa ambayo wewe kila saa unataka ngono tu, kila saa unataka ngono, ama unawaza ngono ama unataka ngono. Sasa katika akili ikiwa katika mfumo huo wa kingonongono, inapoteza uwezo wa kubuni mawazo mapya. Wazo litatokea wapi wazo? Kila saa uchi, kila saa uchi, kila saa uchi, kila saa uchi. Akili inakuwa giza tupu, hakuna wazo la maana linaloweza kuchipuka katika mfumo huo wa akili. Haya, acha niseme tu kama mtapona, kwa sababu mnajua kusikiliza, lakini swala ni kutenda. Swala ni kutenda. Maana huu uchambuzi unaofanya kuna mahali tunaelekea. Nataka ujue sasa uko kwenye yani spiritual labs, maabara za kiroho za neno la Kristo linachambua. Na wewe unaangalia uko wapi, unaangukia wapi, uko salama au hauko salama. Ni kazi yako kujitathmini.